Akakutana na mazingira tu huko na rafiki zake ya pombe pombe. Kweli kuna hata hofu atakuwa na bibi yake mwenyewe alikuwa anakunywa mpaka analala hapo. Sembuse yeye anakunywa anakumbuka kurudi nyumbani. Umeona alama zinavyokuwa mbaya zinaathiri vizazi. Mwenyewe unaweza ukajiona ni wewe tu unaharibikiwa, lakini unaharibu. Lakini hebu niambie, mtoto akaambiwa, yani huyu babu yake alikuwa mcha Mungu, alikuwa akifanya ibada, alikuwa akifanya haya. Wakati mwingine watoto wanasikia nini kilichopita kwenye ukoo wao, kwenye damu yao. Tena unaweza kukuta mtoto ndo kachukua hadi jina la babu kabisa, anaitwa Rajabu na babu yake Rajabu mwenzio alikuwa mcha Mungu. Mtoto anapata motisha, kumbe wajina wangu alikuwa anasoma Qur'ani, na mtoto naye anajiingiza kule kule, anawaza na yeye afanye mazuri kama yale, naye aache alama nzuri, kwa sababu yule anasifiwa. Sasa ukiacha alama mbaya utasifiwa ama utasemwa vibaya? Utasemwa vibaya, hautaweza kusifiwa. Lakini ukiacha alama nzuri utasifiwa na wale unajua mtoto alivyo, ukisifia kitu ndio anataka naye afanye hicho. Wewe mtoto sasa hivi, hebu niletee simu yangu, akaleta. Hey, jamani, mtoto wangu kakua, ukimwambia simu anaijua, kaileta. Kesho hata hujamwambia mama nikuletee, kwa sababu umemsifia. Kwa hiyo anaposikia babu yake kasifiwa, alikuwa mcha Mungu, alikuwa anafanya haya, naye anataka ayafanye yale.